Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Benjamin Netanyahu afanya ziara yake ya kwanza barani Afrika, ikiwa ya kwanza kufanywa na waziri mkuu wa Israel kwa zaidi ya miongo miwili iliyopita. Mamia ya Wakenya waonyesha hasira zao mitaani kupinga mauaji ya watu watatu yanayodaiwa kufanywa na polisi. Ikiwa ni wiki ya mwisho ya Ramadhan, wafuasi wa kundi moja la Waislamu wa Sufi kamwe hawafungi na badala yake huwatayarishia wenzao vyakula.
Katika michezo, mapokezi ya kifahari yanawasubiri nyumbani wachezaji wa Iceland. Wanarejea kwa heshima licha Wanarejea kwa heshima licha ya kufungwa na Ufaransa robo fainali michuano ya mataifa ya Ulaya.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Benjamin Netanyahu amefanya ziara yake ya kwanza barani Afrika. Ni waziri mkuu wa kwanza wa Israel kutembelea Afrika kwa zaidi ya miongo miwili. Ziara ya Netanyahu ilianzia uwanja wa ndege wa Entebbe ambako miaka 40 iliyopita kaka yake aliongoza kikosi cha makomando waliowaokoa mateka wa Kiisrael baada ya ndege yao kutekwa alikufa. Katika hotuba yake iliyoonyeshwa moja kwa moja na televisheni ya Uganda, Netanyahu amesema dunia haina budi kupambana na ugaidi na kuushinda. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameishukuru Israel kwa kuendeleza ushirikiano mzuri na Uganda. Mwandishi wetu Siraj Kalyango ana taarifa zaidi.
Benjamin Netanyahu amesema kuwa tukio la Entebbe lilibadili maisha yake. Amegusia kakake Jonathan aliyeuliwa hapa katika operesheni ya kuokoa mateka wa Israeli na kumtaja kama mtu aliyekuwa shujaa. Mwenyeji wake Rais Museveni ameshukuru kuja kwake. Amegusia kila mara umoja wa eneo la Palestina. Lakini ziara rasmi ya Bwana Netanyahu hapa nchini ilikuwa na mada ya kuwashawishi viongozi wa Afrika kuwa wanawakaribisha Waisraeli mara nyingine tena.
The historic summit that will be held later today between the leaders of seven African and Israel testifies to the dramatic changes taking place in the relationship between Israel and Africa.
Katika mkutano wetu tunaofanya leo na kati ya viongozi wa nchi kadhaa za Afrika na Israeli inathibitisha kuwa kuna mabadiliko makubwa yanayotokea katika ushirikiano kati ya Israeli na Afrika.
Africa is a continent on the rise.
Afrika ni bara linaloimarika kwa kasi na Israeli inakusudia kuimarisha ushirikiano na nchi zake zote.
Israel looks forward to strengthening ties with all its
Na mkutano ambao ulikuwa hapa sana sana ulikuwa unahusu vita dhidi ya ugaidi, lakini huenda kazi ikawa ngumu, kwani raia wengi wa Afrika wamehamia Israeli, lakini taarifa zimesikia kwamba walikuwa wanarejeshwa na kupelekwa katika nchi zingine kama vile Rwanda na Uganda.
Na kuzungumzia ziara hii ya Netanyahu na ikiwa ni pamoja na mahusiano ya Afrika na Israel, naungana na mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa Profesa Mwesiga Baregu akiwa mjini Dar es Salaam. Karibu sana Profesa. Ziara ya waziri mkuu wa Israel Afrika baada ya zaidi ya miongo miwili kama tulivyosikia ni zaidi ya kumbukumbu ya kaka yake, sio? Na mnaomba radhi kidogo hapo, kidogo tumepata matatizo ya kiteknolojia, lakini tutaendelea kujaribu kumpata. Haya, naambiwa hapo kwamba Profesa Baregu amerudi. Profesa, kama tulivyosikia hapo awali kwamba katika miongo miwili iliyopita ndio kwanza, zaidi ya miongo miwili ndio kwanza waziri mkuu mwingine wa Israel anakwenda, na si swala la kaka yake tu kufa huko, nini zaidi?
Mimi nadhani haliwezi kuwa ni swala la kakake kufa huko, ila ni kwamba wote tutambue kwamba katika nchi zote huko ulimwenguni, nchi ya Israeli ni nchi ambayo iko makini sana katika kutambua, kulinda na kukuza maslahi yake kimataifa. Kwa Kwa hivyo bila shaka imekuja ikiwa na ajenda ya aina hiyo ya kukuza na kulinda maslahi ya Israeli.
Amezungumzia pia masuala ya usalama na hasa ugaidi. Unadhani hicho ndo kiini hasa ambacho kinafanya awe na mahusiano na Afrika? Naam, basi hapo bahati mbaya naona tunapata matatizo kidogo kuungana naye Profesa Baregu, lakini kama tukifanikiwa huenda tukajitahidi kurudi kwake. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Polisi mjini Harare nchini Zimbabwe walilazimika kutumia maji ya kuwasha na mabomu ya kutoa machozi katika juhudi za kutawanya maandamano ya madereva teksi na magari madogo. Madereva hao walikuwa wakiandamana kupinga kile walichokiita unyanyasaji wa polisi dhidi yao. Kuongezeka kwa hali ngumu ya kiuchumi kukichagizwa na uendeshaji mbovu wa serikali ya Rais Robert Mugabe kumesababisha ongezeko la kuwepo kwa maandamano katika siku za hivi karibuni. Guinea Bissau imethibitisha kuwepo wagonjwa watatu wenye virusi vya Zika kwenye visiwa vya nchi hiyo. Wataalam wanahofia taifa hilo dogo linaweza kuwa njia ya kuusambaza ugonjwa huo kwenye nchi za Afrika Magharibi. Meli ya uchunguzi inayotafuta masalia ya ndege ya EgyptAir iliyopata ajali kwenye bahari ya Mediterania mwezi Mei imeopoa baadhi ya miili ya watu kutoka ajali hiyo. Ndege hiyo iliyokuwa ikitokea mjini Paris kwenda Cairo ilipata ajali tarehe 19 na kuua watu wote 66 waliokuwa ndani. Chanzo cha ajali hiyo bado hakijajulikana. Serikali ya Iraq imetangaza siku tatu za maombolezo ya kitaifa baada ya shambulio la bomu lililotokea mwishoni mwa wiki katikati ya mji mkuu wa Baghdad. Maafisa wanasema watu 126 waliuawa na wengine zaidi ya 200 kujeruhiwa wakati lori lililosheheni mabomu lilipolipuka katika eneo la maduka ambalo husongamana watu. Kundi linalojiita Islamic State linasema lilitekeleza shambulio hilo. Mariam Omar anaarifu zaidi.
Katika mabaki haya ya mlipuko mkubwa wa bomu kuna mishumaa, maombi na majonzi. Kundi la wanaojiita Islamic State lilisheheni bomu kwenye lori moja katikati ya mji wa Baghdad wakati watu walipokuwa wamesongamana kununua bidhaa kwa ajili ya sherehe za Eid ambazo kama kawaida huadhimishwa mara tu baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bwana huyu anasema wengi kati ya waliokufa walikuwa vijana katika miaka yao ya 20. Anasema serikali ya Iraq haina chochote inachofanya kuimarisha usalama. Miongoni mwa waliouawa alikuwa mcheza dansa mmoja maarufu ambaye alionekana kuonesha kutambulika duniani, Adil Aljef, ambaye pia alijulikana kama Adel Euro. Aliwahi kuponea chupuchupu mashambulio ya hapo awali na kuitaja nchi yake kuwa ni kimbunga cha uharibifu. Wakati wanajaribu kuondosha chochote kitakachowakumbusha yaliyotokea mwishoni mwa wiki, watu mara nyingine tena wameghadhabishwa na serikali. Serikali imeamuru kuwepo hatua mpya za usalama mjini Baghdad, ikiwa ni pamoja na kuondoa vifaa vinavyokagua kama kuna mabomu yametegwa. Kwa nini vinatumika katika vituo vya ukaguzi miaka 5 iliyopita baada ya kugundua kwamba BBC imevikuta kwamba ni vya bandia? Watu waliokimbia mji wa Fallujah pia nao wanahitaji msaada. Serikali hii hivi majuzi ilifurahia kuukomboa mji huo kutoka wapiganaji, na hili ndilo huenda limesababisha mji wa Baghdad kushambuliwa na IS. Kwa waliokimbia Fallujah, Ramadhani hii wameifunga kwa matatizo makubwa. Nawezaje kusherehekea Eid nje ya mji wangu mwenyewe? Anauliza Umm Amar. Sisi watu wa Fallujah tumedhalilishwa. Wakati waliouawa katika mashambulizi ya bomu Baghdad wanazikwa, kutakuwa na mengi ya kuzungumzia Uingereza, hasa wiki hii kuhusu ni kwa nini Uingereza iliingia Iraq mwaka 2003. Tarajia kusikia kuhusu kutafutwa kwa silaha za maangamizi makubwa, maana tangu hapo silaha aina mbalimbali za uharibifu mkubwa zimekuwa zikileta majonzi kwa watu wa Iraq. Mariam Omar, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema taifa lake linazingatia ukuaji wa nchi za bara la Afrika na litaimarisha mahusiano na nchi zote. Bwana Netanyahu yuko kwenye ziara maalum kwa nchi za mashariki mwa Afrika ambapo anazitembelea Uganda, Rwanda, Kenya na Ethiopia. Hii ni wiki ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, wakati Waislamu kote ulimwenguni hufunga na kujizuia kula wakati jua linaangaza. Lakini nchini Senegal, wafuasi wa kundi moja la Waislamu wa Sufi linalofahamika kama Baye Fall, wao kamwe hawafungi, badala yake huwatayarishia wenzao vyakula. BBC iliwatembelea katika mji wao mtakatifu wa vuguvugu la Waislamu wa Murid. Baye Fall wako chini ya vuguvugu hilo.
Je suis Babacar
Jina langu ni Baba Kafek. Mimi ni mwanafunzi wa Sarin Shehe Fall. Nilizaliwa Dakar, nilienda shule na wakati fulani niliacha shule na kufanya kazi za kila namna. Nilipotimia umri wa miaka 22, 23, nilijifunza na kufanya kazi kwa undani zaidi na kiongozi wa kiroho na kidini.
engagé proprement.
Fall mooy ci Cheikh Ibra Fall.
Babu yangu Sheikh Ibrahima Falme, mwanzilishi wa Falme Dumrid Segen Tuba, ambaye aliuanzisha mji wa Tuba, alimuuliza njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu ni ipi? Kisha akamwambia kama hatatafuta njia, basi atajitolea maisha yake yote kumhudumia.
Weeru koor am na ko noonu dañuy togg ndogu di yët kii ñiy woor.
Mwezi wa Ramadhani una mambo mengi mema. Sisi hupika chakula na kukigawanya kwa kila mmoja wakati wa futari.
Innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wa laa shukuuran.
Tunaamini kumlisha mtu hata donge moja la chakula ni bora zaidi hata kushinda kujenga misikiti 1000.
Te dañuy wax ne benn tibb boo jox ku woor rek moo gën tabax junni jumaa.
Parce que le Ramadan, comme vous savez,
Wakati wa Ramadhani, kama unavyofahamu, watu hufunga siku nzima na hula jioni tu. Baye Fall hafungi, lakini huwatayarishia chakula wale ambao wamefunga.
il y a les Baye Fall partout
Kuna Baye Fall kila mahali duniani, ingawa asili yake ni hapa Senegal. Nafikiri kila dini ni ya dunia nzima. Ninaamini hivyo. Muhimu zaidi ni kufahamu uko hapa kuhudumu na wala sio kudhuru.
pour servir et ne pas nuire.
Serikali ya Nigeria imezindua shughuli itakayotumia dola bilioni 1 katika kusafirisha vijito katika eneo la Ogoniland. Lakini kupata fedha ni rahisi kuliko kuitekeleza kazi hiyo. Jamii moja inaishi hapo katika maeneo ambayo yana maji machafu zaidi duniani, lakini mara kwa mara imepinga juhudi za kuyasafisha mazingira hayo. Dayo Yusuf anaelezea ni kwa nini mambo yakawa hivyo kwa jamii hii inayoishi katika mji wa Bodo, Ogoniland.
Huu ni mji wa Bodo, zamani ukiwa mji wa uvuvi uliotulia, lakini ukifahamika zaidi kutokana na kiasi kikubwa cha fedha barani Afrika kilichotolewa kama fidia kwa uchafuzi wa mazingira. Mwaka 2008, mafuta mengi yaliyomwagika katika matukio mawili yalivichafua vijito, mikoko na mashamba. Shell, kampuni iliyohusika, ililipa fidia ya karibu dola milioni 80. Kupitia makubaliano hayo ya kihistoria, pesa hizo ziligawanywa kwa maelfu ya watu na kila mkazi alipata dola 3,000. Lakini makubaliano hayo yameifanya jamii hii kugawanyika vibaya. Kati ya makubaliano yaliyoafikiwa ni kwamba Shell isafishe uchafu ulioachwa, lakini sio kila mtu anaunga mkono hatua hiyo. Situ Emmanuel ni kati ya wale waliolipwa na Shell. Alitumia pesa alizozipata kuwajengea nyumba watoto wake.
I am not in support of
Mimi siungi mkono shughuli ya kusafisha.
from Shell.
Mapigano ya kusafisha au kutosafisha yalikuwa makali mno kiasi cha watu wanne kuuawa. Father Abel Agbulu ni padre wa kanisa Katoliki Bodo na aliitwa kuutatua mzozo.
80% of the ordinary people on the streets say we don't want any cleanup anymore.
80% ya watu wa kawaida mitaani wanasema hawataki mazingira kusafishwa, tupeni hizo pesa. Na watakuambia tupeni hizo pesa kwa kuwa hatuwaamini, na hawaamini mashauri wala wanahusishwa na mashauri kutoka jamii. Sababu ya pili ni kwamba hawana tena pesa mkononi Na hakika wana njaa tena.
In their hands. They are literally hungry now.
Hadi watu watakapokubaliana, Shell inaeleza itakuwa ni hatari sana kuanza shughuli hii ya kusafisha mazingira. Mashauri yamekuwa yakiendelea kwa miaka 3, lakini yamekwama mara kwa mara. Balozi wa Uholanzi John Groffen ni kati ya wapatanishi.
We wanted to make sure that it was not happening in archaic ways, where contracts were being given out to contractors in an underhand way.
Tulitaka kufanya haya kwa njia iliyo wazi, na hatukutaka kutumia mbinu za kizamani wakati mikataba ilitolewa kwa wanakandarasi kwa njia isiyofaa.
We wanted everything to be visible and transparent. And at the end of the day, some parties, some contractors, some youths felt that they were left out of the process.
Tulitaka mikataba kuwa wazi. Baadaye, baadhi ya vijana walihisi wametengwa na kukazuka upingamizi kutoka kwa vijana hao.
Hadi makubaliano yatakapoafikiwa kuhusu ni kina nani watapewa mikataba hii, shughuli ya kusafisha kamwe haitofanyika. Na kwa sasa vijito hivi vinaendelea kutokomea. Dayo Yusuf, BBC.
Mamia ya Wakenya wameingia barabarani mjini Nairobi kwenye maandamano ya kupinga mauaji kinyume na sheria. Nairobi walibeba majeneza na kuvaa fulana nyeupe zilizomwagiwa rangi nyekundu huku wakilaumu polisi kwa mauaji hayo. Maandamano haya yamechochewa na kupatikana kwa miili mitatu ya watu walioripotiwa kutoweka siku 10 zilizopita. Maafisa watatu wa polisi wamefikishwa mahakamani hii leo kutokana na mauaji hayo. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi anaripoti zaidi.
Walijaa kwenye barabara za jiji la Nairobi mamia kwa mamia. Walikuwa mawakili, jamaa na marafiki. Picha zilikuwa za waliouawa kikatili nchini Kenya. Fulana na majeneza ziliashiria masaibu waliyoyapitia. Wanataka majibu na majibu sasa hivi.
Tunataka serikali ichukue hatua dhidi ya wale ambao waliua Willy Kimani, Josephat Mwenda na Joseph Muiruri. Tunataka wachukue hatua dhidi ya ile structure ya Administration Police Service ambayo ingefaa kujua kuwa hawa maaskari wamepotea kazini na hakuna mtu ambaye alichukua hatua. Tunataka inquiry ifanywe dhidi ya wale watu wote ambao walihusika, hata kama hawakutenda ile jambo, labda waliona na walikosa kuzuia ifanyike.
Maandamano haya yamekuja baada ya kupatikana kwa miili mitatu mtoni wiki iliyopita. Miili ilitambuliwa kuwa ni ya Josephat Mwenda, mtu aliyemshtaki afisa wa polisi mahakamani kwa kumpiga risasi begani, Willy Kimani aliyekuwa wakili wake na dereva wao wa teksi. Watatu hao walionekana mara ya mwisho siku 10 zilizopita baada ya Bwana Kimani na mteja wake kusikiza kesi. Punde tu baadaye walitoweka. Lakini hii si maandamano ya kwanza dhidi ya mauaji yasiyo ya kisheria, ila wanatarajia kwamba mara hii watapiga kelele kubwa zaidi hadi haki itendeke.
Nasema kwamba kifo isikuwe ndio zawadi wakili wanapewa saa zile wanatetea justice in Kenya.
Huyo ni mmoja wa mawakili akizungumza naye Ferdinand Omondi. Usiondoke kwa sababu Peter Musembi atakuwa hapa muda mfupi ujao na taarifa za michezo. Miongoni mwa mengi, wageni mashuhuri wamewasili uwanjani Etihad ni meneja mpya wa Manchester City Pep Guardiola, na tayari ametoa ilani kwa wachezaji. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na sasa moja kwa moja viwanjani na Peter Musembi. Karibu Peter.
Ndio kabisa, ni viwanjani, na ndani ya saa 24 zilizopita wageni wawili mashuhuri wamewasili katika mji wa Manchester, hatua ambayo inatarajiwa kuleta msisimko mkubwa kwenye ligi kuu ya England msimu ujao, baada ya meneja mpya wa Manchester City Pep Guardiola kukutana na mashabiki hapo jana. Leo imekuwa siku ya kwanza kabisa kwa Jose Mourinho kama meneja mpya wa Manchester United. Mourinho atazungumza na waandishi wa habari hapo kesho. Pep Guardiola ambaye amechukua nafasi ya Manuel Pellegrini alikutana na mashabiki wa klabu hiyo hapo jana, akizungumza mbele ya maelfu ya mashabiki kwa mara ya kwanza kabisa kama meneja. Guardiola ambaye awali alifunza Bayern Munich na Barcelona aliwaambia wachezaji wa Manchester City kwamba kila mmoja atahitajika kuthibitisha umahiri wake upya pasipo kuzingatia mafanikio ya siku za nyuma wala umaarufu wao.
Thank you for Coming here in, of course, your house.
Asanteni kwa kunikaribisha kuja hapa nyumbani kwenu.
It's my new house.
Ni makazi yangu mapya na nimefurahi sana kuwa hapa.
I'm so, so glad to be here, and thank you for Manchester City for giving me this amazing opportunity to live in England, in Manchester, and to be part of my job in the Premier League.
Shukurani kwa Manchester City kwa kunipa fursa hii ya kuishi Uingereza, kuishi mjini Manchester na kuwa sehemu ya ligi kuu ya England. Nina hakika na matumaini ya kwamba sote tutafurahia.
And I am pretty sure we are going to enjoy.
Na wakati huo huo, aliyekuwa meneja wa Manchester United Sir Alex Ferguson amesema wakati umewadia kwa mchezaji mkongwe Ryan Giggs kuondoka klabu hiyo, na akasema Giggs anao uwezo wa kufanikiwa kama meneja. Giggs mwenye umri wa miaka 42 analazimika kuondoka baada ya miaka 29 katika klabu hiyo, na ni baada ya meneja mpya anayeingia Jose Mourinho kuamua kutomjumuisha miongoni mwa wasaidizi wake. Tukiendelea na soka, wachezaji wa timu ya taifa ya Iceland wanarejea nyumbani vifua mbele na kwa makaribisho makubwa licha ya kushindwa bao 5-2 na Ufaransa kwenye robo fainali michuano ya mataifa ya Ulaya hapo jana. Iceland wamekuwa taifa dogo zaidi kupata kushiriki mashindano makubwa ya soka na ni ndoto ya muda mrefu iliyotimia kwao. Walionyesha umahiri mkubwa walipowaondoa England hatua ya 16 bora na kufuzu robo fainali, lakini walizidiwa nguvu na wenyeji Ufaransa kwenye robo fainali. Mafanikio yao yamekuwa yanawafurahisha sana mashabiki nyumbani na pia kote duniani. Sasa ratiba ya nusu fainali michuano hiyo ya bara Ulaya imekamilika. Ya kwanza ni kesho kutwa Jumatano mjini Lyon kati ya Ureno na Wales. Kisha Alhamisi mabingwa wa dunia Ujerumani wapepetane na wenyeji Ufaransa mjini Marseille. Leo kwenye mtandao wa kijamii tumekuuliza ubashiri, timu zipi ambazo unafikiri zitakutana kwenye fainali. Na baada ya bingwa mtetezi wa mashindano ya tenis ya Wimbledon kuondolewa hapo jana, mashindano hayo yamekuwa kivutio kikubwa leo, mabingwa watatu wa zamani wakiwa uwanjani. Wengi walifuata kuona nini kingewakuta mabingwa hao wa zamani kufuatia matokeo ya jana, Djokovic kuondolewa. Bingwa mtetezi upande wa kinadada Serena Williams amefuzu hatua ya robo fainali kwa kumshinda kiulaini Svetlana Kuznetsova 7-5 6-0. Bingwa huyo mara sita sasa atakutana kwenye robo fainali na Mrusi Anastasia Pavlyuchenko. Awali mshindi mara saba wa mashindano hayo Roger Federer alifuzu robo fainali kwa kumwondoa Marekani Steve Johnson, na mechi iliyomalizika muda mfupi uliopita Mwingereza Andy Murray amemshinda Nick Kyrgios. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Zura,
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo. Unajua tennis mimi nampenda nani. Na hatimaye huko Ureno kujikinga na mvua imekuwa kama muundo wa sanaa. Lakini ikiwa ni nyakati za joto nchini humo, miamvuli hii yenye rangi natumai unaiona za kuvutia zimekuwa na athari zaidi kutoa kivuli. Huu ni mradi maalum ambao ni sehemu ya kusherehekea tamasha kubwa la sanaa ya kisasa hadi mwezi Septemba. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
kwa sababu leo ni Jumatatu, tukutane hapo kesho saa na wakati kama huu. Mimi ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhra Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.
Ni kwa sababu sasa weekend tuliwaambia kama
Ijumaa si ulikosea? Kaambia kesho.